Hapo siasa tukapanga sawasawa kabisa siasa. Kesho yake Mheshimiwa Rais alikuwa yuko huko Kilgoris, akakuja Eldoret. Akapigia Mheshimiwa Lusaka simu, akaenda kaa na Mheshimiwa Lusaka. Mimi nikaitwa na Mheshimiwa Lusaka kwa nyumba yake. Unajua mimi hata huwa silali, mimi natembea mpaka saa 8 usiku. Mimi nikaenda kwa nyumba ya Lusaka. Nilitoka kwa nyumba yako saa ngapi? Karibu saa 9 usiku. Nikasema siwezi enda kulala nyumbani Lugari kwa sababu nitaamuka late kidogo. Nikaenda nikalala Eldoret. Haya, nikakaa Eldoret, kaamuka asubuhi. Nikafikiria hii election ya UDA itapangwa namna gani? Na mimi si niko DAP, but mimi naona penye serikali iko. Nikatoka hapo nikaenda nyumbani kwa baraza, gavana wangu. Kaambia gavana, wewe unajua uko ODM lakini tujipange. Serikali ni ya UDA na sisi tuko broad based. So gavana akaniambia, wewe ni mtu mzuri DG, shika 100,000 hii, enda kaa mahali upangilie. Nikaita hii mrembo, kaambia wewe twende tukae Eldoret na Bwera yuko hapa. Sasa tuko kwa mkutano, tukaita oh, kijana mwingine amekuwa hapa huyo. Tuko kwa mkutano Eldoret, tunapanga. Imefika saa ngapi? Otiende was supposed to come. Otiende yuko hapa? Yuko. Ikafika around saa 9 jioni. Nani anapiga simu? Musalia Mudavadi. Aniambia hii meeting unapanga for Kakamega County, kindly expand it iwe ya region. Naambia I don't have that capacity. Nitafanya namna gani? Kavumilia, saa 1 ikafika, nikaambia na Bwera endeni Kakamega, mpiga President Kenya One Ruto. Hiyo mkutano pangilie hiyo ya region. Ambia sasa tutapata wapi viongozi? Wajumbe wote wako Nairobi, hawako. Nikaanza kupiga masimu. Nikaambia boss, what you do? Kwa sababu Governor Lusaka ni deputy party leader wa chama cha Ford Kenya na yeye is a retiring governor. Hatakuwa na shida kuchair hii mkutano. Nikamwambia boss, wewe mwenyewe pigia Lusaka. After 10 minutes naona Lusaka ananipigia. Naambia nimekubaliana na boss that I'll come and chair the meeting. Asubuhi leo, kwa sababu nilitafuta governor usiku sikumpata, nikamwambia governor, there's this meeting, please. Amesema yuko na sisi. So the agenda of today's meeting is to organize and arrange Western Kenya for Ruto 2027. Tunataka tutandaze ground kabisa Western, tupigie Ruto kura zote. Tuko tayari? Hebu nione kwa mikono wangu wale wako tayari kabisa kusukumia Ruto. Na tukishapatia kura Ruto 2027, sisi jamii ya Western, Wakalenjin wako Mount Elgon, Wateso wako Bungoma, Wateso pia wako Busia, na sisi tujipange 2032 na hii urais ikuje Western. Tulisema uongozi itatoka kwa maji. Haijashinda, iko sawa. Si Raila ametuacha kwa serikali. Hey, sasa si uongozi inatoka kwa maji. Raila ametuacha kwa government. To follow what Raila advises us. Let's work with William Ruto. That is the best bet we have for a Luhya to be a future president of the Republic of Kenya. Tukienda barabara ya upinzani, we will never reach there. Let's use our numerical strength. We have numbers, Western Kenya. Wacha to convert hizo numbers into William Samoei Ruto votes. Alafu baadaye sisi tujipange nao kuchukua uongozi in future. Ndio hivyo. Lakini we have numbers and we are not utilizing the numbers. What are we doing? We want to put our numbers in one basket as a block. Na hiyo block itakuwa ya William Samoei Ruto. Na atembea, akitembea hapa mnamwambia tawe. Aenda atembee tu. Unajua mwendazimu kila soko ina mwendazimu. Mwendazimu akiamua saa hii anataka kwenda Mombasa, akitoka hapa afike hapa Shirere, atasema tu ah, ndi Mombasa. Na hajui yuko Shirere hapa. Sasa hao tu we are ignoring them completely. Eugene Wamalwa has no capacity to be a president. No capacity. Lusaka alisema kwa matanga kule, wewe Eugene na magari tatu. Unatembea na gari tatu hapo unaweka tu fuel. Na mtu ana ndege 12. Nani anaweza fanya rally 12 na day? Wa ndege ama wa gari huyu? Wa ndege. We cannot compete William Ruto. If you can't beat them, join them.
And Ruto has impressed Western by bringing development. Here in Kakamega peke yake he has launched 6 tarmac roads. Here in Kakamega, William Ruto ametupatia 1.5 billion kumalizia stadium. Here in Kakamega, Ruto ameleta wanajeshi wanamalizia hii level 6 hospital na itasaidia Western Kenya mzima. You scratch my back, I scratch your back. Are we ready to support William Ruto? Tuko tayari? And I'm grateful kwa wale wajumbe mmekuja, kwa sababu Mary Emaase nilikutafuta saa 6 usiku, Mugabe nilikutafuta saa 5:30, something like that. Mheshimiwa Lusaka, we communicated at 10. Just imagine simu ya saa 4 usiku na umepata hawa wajumbe wote. It is a good sign that Western Kenya, we are ready to move along and support the presidency of William Samoei Ruto. Tuko na vijana wetu. Last year before December nilikaa na Mheshimiwa Wetangula tukakubaliana Western Kenya tuende hiyo direction ya Ruto. Juzi nimekuwa Nairobi, Musalia akaniita, tukakaa hoteli inaitwa Hamosa for 4 hours, tunakunywa tu chai. Mimi unajua mimi nakunywanga uji, lakini siku hiyo nilikunywa tu chai. Tukasikizana this is the direction. Asubuhi amepiga simu tena akawasalimia na akasema he is with you 100 by 100. Tano, so long as the agenda is William Ruto, that is where we are driving the Luhya community, the Teso community and the Kalenjin community within this region. Na mimi nafurahi representation iko sawa. Ukiangalia Bungoma in this meeting is represented by Governor Lusaka. Busia is represented by Mheshimiwa Mary Emaase, Mheshimiwa Kawenya. Thank you for coming. Ukiangalia Kakamega, Savula yuko na Mugabe yuko. Ukiangalia Vihiga, incoming Governor Adagala, she's strong na timu yake, amekuwa na Ogesi na amekuwa na Mheshimiwa Charles Gimose. Ukiangalia Trans Nzoia, incoming governor yuko hapa. Mtu yafungua. Amesema kila kitu fungua, lakini miguu hapana. Eh? Maendeleo tufungue. So this Western broad based for Ruto, nataka tusigombane, tuwe timu moja tu, na uchaguzi vile itafanyika. Uchaguzi hapa, jitolee. Kama umeshindwa, still we need your vote to work together, tusiwe na wrangles. Wajumbe wote, Mheshimiwa Shinali amenipigia simu anasema yuko with us. Mheshimiwa wangu alikuwa anakuja saa 9 na ndege ya saa 9, so many MPs walikuwa Nairobi but eh? Mheshimiwa Mulanya ametuma apologies because it was a meeting that was arranged last night. But thanks members for coming. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Ikana niliongea naye saa, alikuwa Voi. Niliongea naye saa 6 usiku, alikuwa Voi. Mheshimiwa Maungu was coming, was on the way. Ni mtu ya DAP, lakini amesema penye Ruto yuko, yuko. So we'll be a very strong team. Aseka yuko na sisi, Aseka Miradi kutoka Khwisero. So we are a strong team for Ruto. Mwisho kabisa, mimi hawa wakurugenzi wote tumekubaliana we'll be doing meeting per county. So kila mwezi we'll be having one rally. Tunakuwa na mkutano ya in-house, tunapanga, alafu tunaenda kwa wananchi rally na tunatangazia serikali imefanya nini, na ajenda yetu ni kurudisha William Samoei Ruto. So kiongozi wetu ni Mheshimiwa Ken Lusaka. Mimi nitakuwa naibu yake kwa sababu mimi ni roaming ambassador. Mimi mtu ya kuzunguka zunguka umumu kila mahali hata saa 8 usiku. Alafu team iko hii ya Western Kenya Region Broad Based. Tumechukua Mheshimiwa Adagala, yeye ndiye atakuwa treasurer wetu na pia yeye ndio coordinator wa Vihiga County. Tukitaka wajumbe wa Vihiga County tunapigia Mheshimiwa Adagala. Tumechukua pia secretary wa hii organization Western Broad Based for Ruto 2027. Secretary wetu ataitwa Mary Emaase, kwa sababu yeye ndio mjumbe wa kwanza wa UDA. Mjumbe wa pili wa UDA ni mjumbe wa Malava hapa, tulipambana tukaweka yeye. Tumechukua whip Bisau from Trans Nzoia, yeye ndiye alikuwa na mobilize sasa hii timu yote eh? Deputy whip tumepatia Ernest Kivai Ogesi, amekuwa na sisi lakini amekimbia matanga pale pale Lugari. Organizing secretary Tumepatia kijana wetu Walikuyani, alifanya kazi mzuri, Mheshimiwa Mugabe. Huyu yuko ground kabisa. Sijui nimesahau mwingine kweli? Ha? Deputy wake Mheshimiwa David Omasi. Alafu kwa sababu hizi siasa lazima iwe na wakili, tumechagua wakili Charles Gimose, legal advisor wa hii timu vile tutasonga. Na wajumbe wote wa Western, MCA wote wa Western, they are members of this committee, na delegates wote wa UDA pia na wale wa ODM to join pamoja effort, tusonge mbele, tusonge mbele. Sisi ni kuhakikisha tumechagua William Ruto 2027. County coordinators tulisema hapa tulikuwa tumeweka nani? County coordinator Kakamega tumesema Ikana, Vihiga tumeweka Adagala, Busia Emase, Dan Wanyama Bungoma, na Dan Wanyama tumeongea naye, alikuwa anapeleka mtoto shule. Alafu Trans Nzoia Bisau, mahali gani nimesahau? Eh? Yote nimesema yote. So we are well represented as Western team. So hii safari tuanze hivyo, na natangaza kwamba rally ya kwanza, the first rally we'll have itakuwa January on 31st, will be on a Saturday, na mwenye atatu host ni Governor Lusaka kule Bungoma. Tutakutana, yeye ndio atapangilia penye tutakunywa chai. Tukishakunywa chai, hii delegates wote tunakubaliana messaging, then tunaenda mahali penye ta address. Tukishaenda round kwa hizo county headquarters zote, tutaanza kufanya meeting per constituency ili tuhakikishe tumechagua wajumbe wetu. Kama ni Mugabe Likuyani, lazima arudi. Mtu yote tu team Ruto arudi. Akiwa na opponent, tuna crush opponent yake, anapotelea mbali. Nataka team Ruto yote irudi. Kwa hayo mengi sana, mimi mtoto wa pasta sina matusi, mimi na roho safi. We impress everybody. Kila mtu mwenye yuko kwa team Ruto, we impress him, we move together, we utilize our numerical strength as Western to support William Ruto for 2027. Na hapo mbele tutaomba Ruto naye atusupport. Tumeelewana hivyo? Simesema mtoto wa pasta hana maneno, hata stima imepotea kwa sababu sina maneno mengine. Stima imerudi. Sasa basi hii kumkaribisha gavana wetu Kufwela, yeye ndio team leader wa Western Kenya campaign for William Samoei Ruto 2 terms. Wale wengine, Mheshimiwa Musalia Mudavadi will be at national level. Yeye atakuwa anaenda na Ruto Mombasa, wapi wapi. Wetangula pia atakuwa anatembea huko mbali mbali. Oparanya pia atakuwa national team, na sisi hapa chini Western hatutoki, hatubanduki ground, natembea tu na Mheshimiwa Kufwela. Tumekubaliana hapo? Natawe team leader, tusonge mbele hapa ground. Utasikia tu huyu Kufwela na Savula na Mugabe tuko Likuyani, kidogo nasikia tuko kwa Ikana, kidogo nasikia tuko kwa Tindi Mwale. Lazima hii game tucheze, tuhakikishe William Ruto amepata kura zote za Western Kenya. Kwa hayo mengi sana, karibu Mheshimiwa Gavana.
Jamhuri ya Kenya. Akaniambia nikuje.